Bismillahir Rahmanir Rahim. Kadhaba alladhina min qablihim faatahumul adhabu min haythu la yash'urun faadhaqahumullahu alkhizya fil hayati dunya wal adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Qur'anan arabiyyan Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Faman adlamu mimman kadhaba 'ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu alaysa fi jahannama mathwan lil-kafirin. Walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Liyukaffira Allahu 'anhum aswa'a alladhi 'amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Alaysa Allahu bikafin 'abdahu wa yukhawifunaka billadhina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had wa man yahdihillahu fama lahu min mudil. Alaysa Allahu bi'azizin dhi intiqam. Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min duni Allahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi. Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni 'amilun fasawfa ta'lamuna man yatihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi 'adhabun muqim. Tunaweka nukta hapo. Nisidhani kama tunaweza tukafika kwenye lengo hilo la aya ya 40, lakini ni vizuri kuweka nukta hapo. Tukija kunyanyuka tunyanyuke na 41, au kama hatujamaliza tutamaliza kiporo. Suratu Zumar, sura ya makundi. Makundi mbalimbali kama itakavyoonekana katika sura hii. Mwishoni huko, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, itakuja kuelezewa nini maana ya makundi huko mbele. Kwa hivyo ni sura ya makundi. Ziko wasika mbili katika sura hii, Mwisho kabisa ukianza na aya ya 72 nafikiri, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na ya 73 wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Na ndio maana imepata jina la suratu Zumar. Kwa hivyo tutaona huko mbele. Leo tunaanza kama mlivyoongoza aya ya 35 au 25. 25. Kadhaba alladhina min qablihim. Kadhaba alladhina min qablihim. Msafu katumia aya ndogo, nani namba ndogo kweli kweli. Na mimi naanza kuingia uzeeni sasa, na kwa kama vile nalazimisha macho. Si neno, nimeamua mwenyewe kuchagua msafu huu nipime uwezo wangu, na sasa unanipa majibu. Kadhaba alladhina min qablihim, nimechagua huu ndo huu, usibadilishe. Napima uwezo wangu na majibu ndio haya, kwamba naanza kudhoofika. Lazima ukubali utu uzima. Kadhaba alladhina min qablihim, wamekadhibisha wale ambao waliishi kabla yao, hawa wanaokukadhibisha wewe Muhammad. Kwa maana aya kama hizi zinakuja kumweleza Mtume sallam kwamba upinzani unaopata dhidi ya imani unayoieneza si upinzani mpya.
Wala si upinzani mgeni, ni upinzani wa kawaida kabisa kwa mitume waliotangulia. Kama ilivyokuwa tulipeleka mitume kabla yako na walipingwa kabla yako. Kwa hiyo tumekuleta we mtume na wewe unapingwa. Kwa hivyo ujue kuwa kila penye positive upande wa pili kuna negative, na kila penye negative upande wa pili kuna positive. Sasa ukijidanganya ukadhani kuwa kila unaolisema litaungwa mkono tu kwa sababu ati unaamini kuwa unaolisema ni haki, utakuwa umekosea. Wako watu wamekaa mkao wa kuipinga haki, ndio walivyokaa wao. Wako watu wamekaa mkao wa kupinga ukweli. Kwa hivyo usidhani kwamba kwa kuwa unatetea haki na kwa sababu unasema ukweli hutopingwa. Huo ndio utaratibu, kwamba wako watu wanapinga ukweli, wako watu wanapinga haki. Kwa hivyo wewe sema bila kujali kuwa utapingwa au hupingwi. Tetea hoja yako, watakao kuunga mkono watakuunga mkono, na watakao kupinga watakupinga. Ukifahamu hilo hupati tabu katika kazi kama hizi wanazozifanya manabii na tunazozifanya sisi wengine kwa niaba yao. Kwa maana unajua utasema, wako watakaokuunga mkono, wako watakaokupinga, wako watakaokuona wewe huna lolote, wako watakaokuona wewe una heshima, wako watakaokudharau. Namna hii lazima itatokea. Kwa hivyo anarudishwa nyuma kihistoria, atizame mambo yaliyotokea nyuma huko, au ayakumbuke au afahamishwe, ili aweze kupima kazi yake inavyotakiwa kwenda. Kadhaba alladhina min qablihim, wamekadhibisha wale waliokuwa kabla yao, hawa wanaokukadhibisha wewe. Yaani wamewaita mitume wao kuwa ni waongo na wamesema kilichosemwa na mitume wao kuwa ni uongo. Ndio maana kadhaba, wamekadhibisha, wamekiita uongo, wamewaita waongo wale mitume. Kadhaba bitashdidi dhali, wamekadhibisha, wamedai kuwa yanayosemwa na mitume wao ni uongo na kwamba mitume wao wamesema uongo, na kwa hivyo wewe kuitwa muongo na kwamba umesema uongo, unachosema ni uongo, si jambo geni hata kidogo katika historia ya watu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kadhaba alladhina min qablihim, wamekadhibisha wale waliokuwa kabla yao. Faatahumul adhabu, ikawafikia adhabu, min haithu, kwa namna ambayo la yashuruna, hawahisi, au Kiswahili chengine hawategemei wala hawatarajii kabisa kama adhabu itakuja. Wameshtukiziwa, wameachiwa, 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 wamepuruziwa, wamepewa kamba ndefu, wanakula tu kwenye mbuga, hawajui kwamba kitanzi kiko kwenye shingo. Wakati wote mwenye kamba akivuta, wamekwisha. Fatahumul adhabu, basi ikawafikia adhabu, min haithu, kwa namna ambayo la yashuruna, hawahisi, hawatarajii, hawategemei kama adhabu yote wafikia, wamejisahau kabisa. Na hivi ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu inavyofanya kazi. Na Mwenyezi Mungu akitaka kumtia mtu adabu humsahaulisha kwanza, akasahau kabisa kama kuna adhabu inaweza kanikamata. Inapokuja kumkamata sasa ni katika hali ya ghafla ya kushtukiza. Hapo ndo anapomfaidi vizuri, ile adhabu inampata sawa sawa. Unajua mtu akijitayarisha kwa adhabu ni tofauti kama hajajitayarisha. Mimi nakumbuka si zamani, kama vile mwalimu anasema kesho tutatizama daftari la mahudhurio, wale ambao hawajahudhuria bila sababu za msingi watakula bakora. Basi siku ya pili unavaa suruali mbili au tatu, unavaa chupi, unavaa bukta, alafu unavaa suruali moja nyepesi, alafu juu unavaa kadeti au jinsi, na shati lako lakuwa kubwa hivi. Halafu akiita haya sogeni, we ukai mbele, unakuwa wa mwisho, kwa sababu wa mwanzo anakuwa makini, mwisho anapiga tu wewe tena unajisogeza mtu wa tano wa sita hivi, zikipigwa unapiga makelele, kumbe hamna kitu, hazingii, kwa sababu umetayarishwa kupokea adhabu. Lakini kama hujatayarishwa kupokea adhabu, inakupata vizuri. Sasa min haithu la yashurun, kwa namna ambayo hawahisi, hawatarajii kwamba hapa tutatiwa adabu, ndio hapo hapo anapowakamata akawatia adabu.
Hizi ni kanuni za Mwenyezi Mungu katika uendeshaji mambo. Faadhaqahumullahu alkhizya, basi akawaonjesha Mwenyezi Mungu udhalili, akawaonjesha Mwenyezi Mungu udhalili, kudhalilika, manyanyaso, kunyanyasika, kawaonjesha tu, wameipata, lakini bado uko udhalili mkubwa unakuja. Faadhaqahumullahu, akawaonjesha Mwenyezi Mungu alkhizya, udhalili, kudhalilika, manyanyaso, kunyanyasika. Maana adhabu ni manyanyaso, ni udhalili, kunyanyasika, kudhalilika. Fil hayati dunia, katika maisha haya ya karibu au maisha haya ya dunia. Tumezoea kusema maisha ya dunia, lakini neno dunia manake karibu, maisha haya ya karibu. Kuna maisha ya mbali ya akhera na kuna maisha ya karibu, ndio haya ya dunia. Katika maisha haya ya dunia au maisha haya ya karibu, akawaonyesha adhabu ya udhalili. Mbele asema wala adhabu la akhirati, na kweli adhabu ya mwisho huko akhera akbaru, ndio kubwa zaidi kuliko hii adhabu ya udhalili katika haya maisha ya karibu, maisha ya dunia. Wala, na kweli adhabu yola hapo ni kweli, haivutwi. Wala adhabu, usio kusema wala adhabu, wala adhabu, lamu yake hiyo ina fatha moja tu, haina nasba, haina madai. Wala adhabu la akhirati, na kweli adhabu ya akhira akbaru, ni kubwa, yani min hadha alkhizyi fi alhayati dunya, kuliko huu udhalili katika maisha haya ya dunia. Ule udhalili katika maisha ya dunia ni kitu kidogo sana ukilinganisha na akhira. Kwanza kule kuna kudumu, huku ina mwisho, kule hakuna mwisho. Kule kuna kurudishwa upya, kiumizwa unatengenezwa upya, unakuwa mbichi, umizwe tena, kama alivyosema kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab, kila zikiwiva ngozi zao kwa adhabu ya moto tunawabadilisha, tunawapa ngozi nyingine mpya kama vile nguo, ili wapate kuionja sawa sawa adhabu. Usipime mambo ya akhera ni zaidi kuliko mambo ya nini, ya dunia. Wala adhabu la akhirati, na kweli adhabu ya akhera akbaru, ni kubwa kuliko hii ya dunia, kuliko huu dhalili uliopata duniani. Lau kanu ya'lamuna, laiti ingekuwa wanajua, laitani ingekuwa wanajua, lau ingekuwa wanajua, kama ingekuwa wanajua wasingeyafanya haya. Jawabu lau mahdhufa, lau kanu ya'lamuna ma fa'alu dhalika, wangekuwa wanajua wasingeyafanya hayo, kwamba adhabu ya akhera ni kubwa kuliko hii adhabu ya dunia, wasingefanya hayo wanayofanya. Lau kanu ya'lamuna, kama wangekuwa wanajua wasingeyafanya hayo wanayoyafanya. Aya inayofuata, walaqad darabna, na kweli hakika. Tasema ile lam tunaitafsiri kweli, la qad hakika, walaqad, na kweli hakika, darabna, tumepiga, linnasi, kwa ajili ya watu, fi hadha alqurani, katika hii Qurani, min kulli mathalin, katika kila mfano unaohitajika. Mwenyezi Mungu ni mwalimu, anafundisha na anayefundisha anatoa mifano. Na njia nzuri kabisa ya kufahamisha watu ni kuwapa mifano mbalimbali. Mifano kwa kulinganisha mambo, mifano kwa kuchambua jambo moja lenyewe, kwa kulionyesha jinsi linavyofanya kazi katika maudhui nzima inayozungumzwa. So walaqad darabna linnasi, na kweli hakika tumepiga kwa ajili ya watu, fi hadha alqurani, katika Qurani hii, min kulli mathalin, kila aina mfano unaohitajika kuwafahamisha watu wafahamu, la'allahum yatadhakkarun, ili wao wapate kujikumbusha pale waliposahau. La'allahum, ili wao, yatadhakkaruna, wajikumbushe. Tadhakkara yatadhakkaru, maana yake anajikumbusha, ili wao wajikumbushe pale waliposahau. Mifano isaidie kuwafanya wao wajikumbushe pale waliposahau. Na binadamu kaumbwa na akili. Akili peke yake ikitumika sawa sawa inatosha kumuongoza katika maisha haya ya dunia. Lakini kwa sababu mwanadamu ameumbiwa sahau, Mwanadamu ameumbiwa hisia, mwanadamu ameumbiwa matamanio. Anaweza akaacha kutumia akili yake kwa kusahau au kwa hisia fulani kali au kwa matamanio fulani, akayafuata matamanio akaacha kutumia akili. Kwa hivyo imekuja Qur'ani kuwakumbusha watu kwamba warudi kuzitumia vyema akili zao, wasije wakajisahau, wasije wakavutwa zaidi na matamanio. La'allahum yatadhakkaruna, ili wao wapate kujikumbusha wajibu wao kwa mujibu wa akili zao. Akili inakutaka yule aliyekufadhili umheshimu, ndio akili inavyokutaka. Mtu yote, mwalimu anayekusomesha unampa heshima, mzazi aliyekuzaa unampa heshima, bosi wako kazini unampa heshima. Kwa hivyo aliyekufadhili, aliyekuzidi, aliyekuwezesha lazima umpe heshima, hasa na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Akili inakutaka umpe heshima, na heshima Mwenyezi Mungu ni kumwabudu, kumtii, kufuata amri zake. Kwa hiyo Qur'ani inakukumbusha tu, lakini akili ilishakwambia. Qur'an inakupa muongozo tu namna gani umwabudu Mungu, lakini akili ilishakwambia kwamba lazima umnyenyekee huyu aliyekuumba. Kwa hiyo tumepiga kila aina mifano katika Qur'ani ili kuwakumbusha watu wapate kujikumbusha wao wenyewe wajibu wao kwa Mola wao, wajibu wao katika maisha ya dunia, malengo ya maisha ya dunia, na vipi wanajiandaa na maisha baadaye baada ya kufa. Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Likija neno Qur'an bila alifu na lam linamaanisha aghlabu kisomo. Likija na alifu na lam al-Qur'an linamaanisha kisomo ambacho ni kitabu hichi. Ile alifu na lam al-Qur'an inamaanisha kitabu hichi. Ikisema Qur'anan inamaanisha kisomo. Kinaweza kuwa ni kitabu hichi na kinaweza kuwa kisomo chochote kile. Ingawa mara nyingi bado inabakia hata ikija bila alifu na lam inakusudia kitabu hiki, lakini inapoingia alifu na lam Al-Qur'an inakusudia kitabu hiki, haina shaka yote. Ikija Qur'anan ni kisomo, kinaweza kuwa kitabu hichi na kinaweza kuwa kisomo kingine, lakini nayo bado mara nyingi kinaelekea kuwa ni kitabu hiki. Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu hiki, si cha lugha nyingine. Na hapa ndio palipojengwa hoja kukataa rai ya Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa alikuwa na rai, lakini baadaye hata wale wafuasi wake wa baadaye wamekuja kuipinga. Anasema unaweza ukasali kwa lugha na ukasoma Qur'ani kwa lugha yoyote. Fatwa yake ya mwanzo, Mungu mkubwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Wewe tu ndo tunayekuabudu na wewe tu ndo tunayekuomba msaada. Kwa hivyo tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliopotea. Amin. Sasa tungekwenda namna kama hiyo, ndugu yangu, humu misikitini. Ukenda India anaanza, ukenda Ulaya anapiga kikwake, ukenda China anakupiga chonchincho za Kichina. Pangekuwa na kazi kwa kweli. Na ndio kazi inawapata wenzetu katika nyumba zao za ibada. Wao wanaabudu dini zao kwa lugha za maeneo yanayohusika. Kwa hivyo inakuwa tabu kweli ukiingia katika nchi ambayo ina lugha wewe huifahamu. Kipigwa Kiingereza kidogo unaweza kubabaisha, in the name of Allah the most gracious most merciful. Kidogo unaona mnakwenda kwenda hivi. Ikipigwa Kifaransa sasa, parler français, ngoma ishakutoka. Ikipigwa Kitaliana ishakuweka pembeni. Ikipigwa Kihindi, unke naam kelie, haya unke naam kelie, upate kitu. Wakasema hapana, ibada iendeshwe kwa lugha ya Kiarabu, hasa ibada ya sala. Ukaja mjadala kwenye hutuba ya Ijumaa, si sehemu ya sala. Kama sehemu ya sala Wakasema iendeshwe kwa lugha ya Kiarabu. Fatwa hizo zikenda miaka na miaka, khutba zinasomwa kwa Kiarabu. Watu wa mwisho kuipuuza fatwa hii Ibadhi. Ibadhi wamechelewa sana. Ibadhi muda mrefu wamekwenda khutba zao, walipoanza kusali Ijumaa khutba zao lazima ziwe za Kiarabu. Mashafi wakasema hapana, khutba ya Ijumaa si sehemu ya sala ya Ijumaa. Ni imo katika orodha, lakini si sehemu. Si sehemu vipi? Kwa maana khatibu anaweza akawa anatoa hotuba akatenguka udhu pale, pengine itaqullaha haqa tuqati, bum, na dumana likamtoka kwa sababu ya ile jazba yake. Hakati hutuba pale, akaenda katia udhu. Anamaliza hutuba, anamwambia jamaa salisha, vuta kidogo, anaingia na tia udhu, anakuja kuwa maamuma, kwa sababu ile si sehemu ya sala, ile ni kitu kingine kinachojitegemea. Au katikati ya hutuba anakuja kujishtukia kwenye kanzu yake, kumbe kuna kinyesi cha mbuzi cha ng'ombe kimeingia vijijini huko. Ataendelea na hutuba. Akimaliza kuhutubia atamwambia mtu salisha, na kama hakuna mtu wa kusalisha atamsubirini, anaweza kwenda akaisafisha nguo yake alafu akarudi akasalisha. Kwa hivyo si sehemu ya sala. Kama si sehemu ya sala, basi ile sharti ya kusema lazima iwe kwa Kiarabu linakuwa si la lazima. Lakini angalau basi aya isomwe kwa Kiarabu, hadithi ya Mtume isomwe kwa Kiarabu, labda utangulizi na zile dua, ili tupatanishe zile rai, kiwemo Kiarabu kidogo na iwemo. Sasa fatwa ya Abu Hanifa, hutuba ya Ijumaa lazima izungumzwe kwa lugha wanaoifahamu wale wanaosali, na yule anayesali kama hajafahamu anasema nini khatibu kwa lugha ile, hajasali Ijumaa, atasali ya dhuhuri. Ni siku moja walikuja jamaa wa tablighi kutoka Pakistan, nikapewa membari Ijumaa, wakaniambia, wakanifuata, wakaniambia aap Urdu bolte hain? Nikamwambia ha, main thoda Urdu bolta hoon. To aapka khutba par thoda Urdu kar, yani katika hotuba yako kidogo sema kwa Kiurdu ili tuweze kufahamu, vinginevyo sisi ham dhuhuri pale, sitasalia dhuhuri badala yake. Umeona, hawawezi wao kusikia kwa khutba, unamtumbulia macho tu hivi, imamu hujui anasema nini, wanasema hujapata Ijumaa. Kwa hiyo wanasali adhuhuri. Nikapanda kwenye membari, ikabidi sasa watu wote wako Kiswahili, wako wao si wanne watano, napiga Kiarabu Kiswahili, alafu nikatumbukiza na Urdu mbili tatu, naona samjana samjana samjana, wakasali na sisi kwa sababu tumewaambia kwa lugha ya. Unaona mashaka leo katika mambo ya fatwa eh? Qur'anan Arabiyan, kisomo cha lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani ni kisomo cha lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ikisomwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu haitakuwa na fadhila za kusoma Qur'ani, haitakuwa na taratibu za kusoma Qur'ani, haidhuru utaitafsiri, heshima yake itakuwa katika tafsiri na kufahamu, lakini haitoambua kwamba wewe unasoma Qur'ani. Qur'ani inasomwa kwa lugha ile ile ya Kiarabu. Qur'anan Arabi, somo cha lugha ya Kiarabu. Tena basi, ghaira dhi iwajin, si chenye kwenda upande, si chenye kwenda upande, au si chenye upogo, au Kiswahili chengine si chenye matege, si chenye kukengeuka. Al-iwaj, awaj manake kitu kimekaa upande, iwaja. Kasema awaju shay'in fil jasadi ad-dhilu, kilichokaa upande kuliko vyote katika mwili ni mbavu. Sasa mbavu lazima ipinde, haijanyooka, lazima ipinde, ndio maumbile yake. Kwa hiyo ni kitu kilicho sasa. Yule matege kuna matege namna mbili, kuna ile ya kuingiza ndani, kuna miguu yake imekunja lakini imeingiza ndani, halafu kuna matege ya kutoa nje, miguu yake imetoa nje, yote ni au upogo, pongonyongo, matege. Haina matege, haikwenda upande hii, haijakitoa kitu nje ya mstari wake, vyote vimekaa ndani ya parameters za maana anayokusudia Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kilichotoka nje. Ghaira dhi iwajin, si yenye kwenda upande, haijatoka nje katika maudhui inayokusudiwa, iko sawasawa, imenyooka katika maana yake na vipimo vyake, kila kitu. So Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwajin.
Hii ghaira dhi iwajin ni kile Kiarabu hakijenda upande, au Qur'ani yenyewe haijenda upande. Bila shaka yote mawili, ikiwa Qur'ani haijatoka nje ya mstari na Kiarabu kilichotumika ndani ya Qur'ani nacho hakijatoka ndani ya mstari, kwa sababu ukikitoa Kiarabu kilichotumika na Qur'ani nje ya mstari, itakuwa na Qur'ani yenyewe itakuwa imetoka nje ya nini? Ya mstari. Na ndio maana Qur'ani inabaki kuwa hoja katika lugha fasaha ya Kiarabu. Wanaoamini Qur'ani wanaamini hivyo, na wasioamini Qur'ani pia wanaamini hivyo. Hata wale Waarabu ambao ni wachache si Waislamu wanakubali kwamba Qur'ani iko katika lugha fasaha kuliko kitabu kingine chote. Yuko padre mmoja Lebanon, alikuwa mwezi wa Ramadhani anakwenda kukaa kudai kunywa kahawa kwenye baraza ya msikiti, anasikiliza sala ya tarawehe. Watu wanasalisha tarawehe, anakunywa kahawa pale, anachukua chupa lake la kahawa na kikombe, anajifanya anakunywa kwa baraza lake, anasikiliza tarawehe. Wakamwita kule kwenye kanisa, akamwambia bwana wewe vipi? Wewe tunakuamini padre na msalaba mkubwa tumekukabidhi, halafu mwezi wa Ramadhani unakaa pale baraza ya msikiti unasikiliza Qur'an inaposomwa. Akasema ndio kweli nasikiliza Qur'an inaposomwa. Kwa nini? Sasa kwa sababu sijapata kuona kitabu chenye fasaha lugha ya Kiarabu kuliko ile Qur'an. Kwa hivyo mimi pale najenga uimara wa lugha yangu kwa kuisikiliza Qur'an. Akamwambia lakini tumekukabidhi dhamana kubwa, watu hawatoelewa, wataona kama na wewe unakubali Uislamu. Imetokea hiyo katika Lebanon. Wasiokuwa Waislamu ambao wanafahamu umuhimu wa lugha ya Kiarabu, wanakijua Kiarabu, wanaiamini sana Qur'ani upande wa lugha, kwamba imetulia sana, lugha yake ni tulivu ya uhakika, inatuma maneno mahala pake. Ghaira dhi iwajin, si yenye kwenda upande, haijatoka nje ya mstari. Qur'ani imo ndani ya mstari. La'allahum yattaqun, ili wapate kujiepusha na dhambi, au ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu, ili wapate kujiepusha na dhambi, au kwa maana nyingine wapate kumcha nani? Kumcha Mwenyezi Mungu. Basi Qur'ani Mwenyezi Mungu kaiweka namna hiyo, iwe imekamilika, imekaa vizuri kabisa, watu wapate kujenga ucha Mungu kutokana na Qur'ani, wapate kujiepusha na dhambi kutokana na nini? Na Qur'ani. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema dharaballahu mathalan, amepiga Mwenyezi Mungu mfano. Baada ya kusema katika Qur'ani ikapiga kila aina mfano, sasa anatoa mmoja katika mifano muhimu sana. Na tumesema kuwa kutoa mifano ni sehemu moja kubwa ya kufundisha. Mwalimu aliyokuwa hana mifano anakuwa maneno yake makavu, maudhui yake kavu kabisa. Akiwa na mifano ndo kailainisha ile maudhui, inaingia vizuri katika vichwa vya watu, kwa sababu watu kupitia mifano wanajifunza mambo mbali mbali mbali. Basi dharaba Allahu mathalan, amepiga Mwenyezi Mungu mfano. Na Waarabu wanatumia hivyo, dharaba, kapiga mfano, dharaba mathalan, na sisi tutasema kapiga mfano, lakini pia iko maana ya pili, katoa mfano. Kwa hivyo dharaba Allahu mathalan, katoa Mwenyezi Mungu mfano. Ukitaka neno kwa neno kapiga mfano, ukitaka neno jingine katoa mfano. Dharaba Allahu mathalan, ametoa Mwenyezi Mungu mfano, rajulan, mtu, fihi shurakaun, ndani yake kuna washirika, mutashakisuna, wanaozozana. Mtu anamilikiwa na washirika wenye mzozo. Zama hizo za utumwa, mtu mmoja anamilikiwa na watu wawili au zaidi, lakini hao watu wenyewe wanagombana juu ya ile mamlaka yao. Kwa mfano mwingine, kuna shamba lakini la urithi, lakini ndugu wanagombana, wengine wanataka liuzwe, wengine wanasema libaki pale pale, wengine wanasema likodishwe, wengine wanasema tukajenge. Mutashakisuna. Kitu kimoja kinamilikiwa na wengi, lakini hao wanaokimiliki hawana maelewano. Kila mmoja anadhani maslahi ni kufanya jambo tofauti na analofikiria mwenziwe. Mwingine anafikiri maslahi ni kuuza, mwingine anafikiri maslahi ni kukodisha, mwingine anafikiri maslahi ni kupaimarisha, mwingine anafikiri maslahi ni kuhamia. Mutashakisuna. Na enzi zile watumwa walikuwa wanapata tabu sana ikiwa mtumwa anamilikiwa na wengi, maanake alikuwa mtumwa mtu mmoja alafu akafa, wanao wakamrithi. Sasa mabosi hawa kila mmoja ana amri na amri zinagongana, anapata tabu. Ndio yule jamaa anaitwa Juma alifanya kazi kwa baniani, akajifunza mambo ya upishi, wakamwachia kupika. Sasa siku hiyo Anataka kwenda sokoni, akaitwa na baba, Juma, kama kwende sokoni nunue pilipili moja tie kwenye chuzi, Taki pilipili yangu moja. Hajafika nje akaitwa na mama, Juma, na kwenda sokoni nunue pilipili moja tie ndani ya chuzi. Kufika nje akamkuta mtoto, Juma, kama kwende sokoni nunue pilipili moja tie ndani ya chuzi. Juma, mtoto mwingine kenda kanunua pilipili 10 kazitia zote kwenye mchuzi. Moja ya baba, moja ya mama, moja ya shangazi, moja ya mjomba, moja ya chuzi alinyweki. Juma, tie pilipili moja ndani ya chuzi. Juma, tie pilipili moja. Kila mtu anatoa amri ya kutoa pilipili kwenye mchuzi huo mmoja. Matokeo yake mchuzi umejaa mapilipili, ukiusogelea unapiga chafya, ukisogezwa tu acha, unakwenda chafya kabla hata hujanywa kwa mapilipili, kwa sababu ya amri za wengi. Waswahili wanasema milunzi mingi hupoteza mbwa usasini. Kwenye mawindo kule mbwa, ikiwa kila bwana anampigia su su, atababaika mwisho, ajue asikilize amri ya nani. Lazima pawepo na bwana mmoja tu anayemtomeza na anayemwambia sasa basi, mmoja tu. Vinginevyo atachanganyikiwa yule, atakuwa hawezi kukamata mnyama. Sasa na huyu anayemilikiwa mutashakisuna, shurakaa mutashakisuna, washirika wanaozozana, hawakubaliani juu ya amri zao, kila mmoja anatoa amri yake. Utizame vizuri mfano namna hii. Warajulan, na kuna mtu mwingine salaman lirajulin, kasalimika kwa mtu mmoja tu, anasalimu amri kwa mtu mmoja tu, anafata amri za mtu huyu mmoja tu. Hal yastawiyani mathala, je, wanakuwa sawa kwenye utendaji wao katika mifano hawa? Huyu anayesikiliza amri za bosi mmoja na yule anayesikiliza amri za mabosi wengi wanaovutana katika amri, utendaji wao utakuwa sawa sawa? Mfano huu mkubwa sana, mkubwa kweli kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema qul law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, waambie katika mbingu na ardhi hii pangekuwa na viabudiwa vingine vya kweli hasa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, vingeharibika hivi vyote, kwa sababu miungu isingepatana. So kila mmoja ana nguvu, ala kulli shay'in qadir. Sasa ana compromise vipi? Anakubaliana vipi na mwenziwe? Ikiwa kila Mungu, kuna Mungu zaidi ya moja, na kila Mungu ala kulli shay'in qadir, jua kila jambo anaweza, tena anapatana na mwenziwe kwa sababu gani? Sisi tunapatana, tunafikiana kwa sababu kuna mambo hatuyawezi. Wewe unapatana na mkeo kwa sababu gani? Kwa sababu wewe huwezi kukaa ukapika mara tatu kwa siku mle ndani. Yeye anakaa anapika mara tatu kwa siku. Sio kwamba huna uwezo wa kupika, ule muda wako wa kukaa asubuhi ukapika, mchana ukapika, usiku ukapika, we huwezi. Kwa hiyo unapatana naye kwa lile ambalo analiweza yeye. Lakini yeye ana kiungo, wewe huna, na wewe una kiungo, yeye hana. Na kila kimoja kinahitaji mwenzake, kisu kikae ndani ya ala. Ndio mapatano yanakuja. Sasa ikiwa wewe una kila kitu, ingekuwa wewe una uke, una uume, unajiingilia mwenyewe, unazaa mwenyewe, unanyonyesha mwenyewe, mke wa nini? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, anaweza kila kitu. Sasa atamhitaji Mungu gani tena mwingine? Sasa wangekuwa miungu zaidi ya mmoja na wote ala kulli shay'in qadir, vita. Kitu lazima kikitulia namna hii kiwe na umoja tu. La yastawiyani mathala. Kwa hivyo sasa na nyinyi binadamu ingekuwa mna miungu wengi, mutashakisuna, wanaozozana, kila mungu anamiliki watu hawa hawa, balaa lake lingekuwa kubwa katika hii dunia. Wewe kichwa kimoja tu kanyolewe na watu watatu kwa wakati mmoja, huyu ana mashine kakaa huku, mashine yule akivuta kichwa kungoja bwana sogeza huku, anavuta huku, sogeza huku, watakutia madonda. Unyolewe na mtu mmoja tu, kamaliza huku kageuza huku, kamaliza huku kageuza huku. Na hii inatuletea fikra kubwa kwamba ushirika unakuwa pale ambapo pana udhaifu, mnachangiana nguvu, lakini pale penye uwezo hakuna haja ya ushirika, kila mtu anafanya lake. Hal yastawiyani mathala, je, wanakuwa sawa kwa mfano? Bila shaka la yastawun, la yastawiyani, hawawezi kuwa sawa. Ikiwa hivyo ndivyo, alhamdulillah, basi shukurani za Mwenyezi Mungu, somo limefahamika. Mwenyezi Mungu kapiga mfano na ujumbe umefika. Alhamdulillah, Shukrani ni zake yeye Mwenyezi Mungu aliyefundisha hili. Bal aktharuhum la ya'lamuna, lakini wengi wao hawajui ukweli huu. Lazima wachambuliwe, wafafanuliwe, wafahamishwe. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bali wengi wao hawajui ukweli huu. Innaka mayitun, hakika wewe Muhammad ni mwenye kufa. Wa innahum mayituna, na hakika wao vile vile ni mwenye kufa. Wewe pamoja na utume wako na daraja lako na kila kitu chako, lakini utakufa. Na wao pamoja na ukhabisi wao na mamlaka yao na nguvu zao, lakini na wao watakufa. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Hatujafanya kwa kiumbe yoyote, binadamu yoyote kabla yako kudumu milele. Kwani wewe utakapokufa wao watadumu? Kila nafsi itaonja kufa. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu alipotuweza kisawasawa kwamba duniani lazima tuondoke na lazima tupite kwenye njia ya kifo, lazima, hakuna namna, no way. Kikifika lazima ukubali, sasa saa imefika, namba irudi. Sasa anamwambia mtume wake kwanza, innaka, hakika wewe Muhammadi, pamoja na kwamba ni kipenzi changu, mbora wa viumbe, nimekupa jukumu kubwa, lakini mauti ni yako, mayitun, utakufa. Nakusaidia, wanakushambulia na kulinda, lakini haya hayataondoa kifo. Wa innahum, na hakika wao na nguvu zao na ujanja wao na kiburi chao, mayituna, na wao watakufa vile vile. Hili halina mcha Mungu wala halina kafiri, ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu, utaondoka. Kwenye Biblia imeandikwa watu wote wamekuja duniani kwa njia moja na wataondoka kwa njia moja. Just one way to come and one way to go. Njia moja ya kuja na njia moja ya kuondoka. Watu wote wamekuja duniani kwa njia moja na wataondoka kwa njia moja. Hakuna rivers, mbele kwa mbele tu mpaka umalize basi. Yao maneno mazuri yanawafikiana na mafundisho yetu. Pale tunapowafikiana tunasema hapa tunasema vitu vinafanana. Pale tunapotofautiana tunasema hapa mnasema yenu na sisi tunasema yetu tofauti. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Thumma, kisha baada ya hapo, huko baada ya kushakufa, innakum, hakika nyinyi, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, kwa Mola wenu, takhtasimuna, mtazozana, mtakuwa na uhasama baina ya walioamini na waliokufuru, baina ya watu wa haki na watu wa batili. Hakutakuwa na maelewano wala mapatano, there will be no compromise. Hakutakuwa huko na mwafaka. Miafaka mnaweza mkaitengeneza hapa duniani, basi haya, nyie nendeni kwenye nyumba yenu ya ibada na sisi nyumba yetu ya ibada, mnaweza mkatengeneza, lakini huko huko hakuna. Huko ashabu yamini wa ashabu shimali. Na kama mmoja alitumia nguvu kumlazimisha mwenziwe jambo, patakuwa na kesi na migogoro. Si siku ya maelewano tena, wala siku ya mapatano tena, si ya kinasaba, si ya kitaifa, si ya kidini, si ya kirafiki. Alakhillau ba'dhum yawmaidhin li ba'dhin yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Hata wale washikaji wa karibu siku hiyo watakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa wamchao Mwenyezi Mungu. Basi yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa fasilati allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla, na nyinginezo chungu zima zinazoonyesha kuwa familia zitasambaratika ikiwa hakuna imani, mataifa yatasambaratika ikiwa hakuna imani, vyama na urafiki na kila kitu vitakuwa vipo. Imani tu na ucha Mungu ndio vitakaoweka tu watu pamoja. Thumma innakum, kisha hakika nyinyi yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, huko kwa Mola wenu, taktasimuna, mtakhasimiana, mtakuwa na uhasama, mtazozana nyie kwa sababu zenu za kiimani, kila mmoja atachukua upande wake. Faman adhlamu, basi ni nani aliyedhulumu zaidi au dhalimu mkubwa zaidi? Adhlamu, afalu hiyo. Basi ni nani dhalimu zaidi ambaye hakutenda haki kabisa, mimman, kuliko yule ambaye kadhaba ala Allah, kamzulia Mwenyezi Mungu uongo.
Faman adlam, basi ni nani dhalimu zaidi min man, kuliko yule ambaye. Idgham kamili hapa, mimman, ile nuni ya min ya mwanzo imeingizwa kwenye mim nyingine, na misafu ya sasa hata hiyo nuni haiandikwi, panaandikwa mim shadda, mim na mim shadda, halafu inakuja nuni. Misafu ya zamani andika min mbali na man mbali, idgham ma'al ghunna, mimman faman adlamu, basi nani dhalimu zaidi mimman, kuliko yule ambaye kadhaba ala Allahi, kasema uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu, kamzulia Mwenyezi Mungu uongo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulisema, yeye akadai kuwa Mungu kasema hivyo. Na hiyo si haki, kumzulia uongo Mwenyezi Mungu. Hata kiumbe kumzulia uongo jambo hajalisema, halafu ukadai kuwa kalisema, hiyo si haki. Sikwambii tena Mwenyezi Mungu, ni dhulma. Dhulma kinyume cha haki. Si nani aliyedhulumu zaidi, hakutenda haki kuliko yule ambaye kamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kadhaba ala Allah, kasema uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu kasema hivi, kumbe Mwenyezi Mungu hakusema jambo hilo kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wana tabia ya kuamini wakiambiwa kasema Mwenyezi Mungu. Hasa ukisema jambo la uongo hapo kasema Mungu ndo alivyosema, wataliamini na kulifanyia kazi, litakuwa tatizo. Kadhaba ala Allah. Si watu ukisema rais kasema, wakiamini watalifanyia kazi. Ukisema shekhe kasema, wakiliamini watalifanyia kazi. Ukisema Mungu kasema, wakiliamini watalifanyia kazi. Sasa likiwa la uongo, balaa. Kadhaba ala Allah, kazua uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Wakadhaba bisidqi, hii ya pili ndio yenye shadda. Wakadhaba bisidqi, na akaukadhibisha ukweli. Ukweli ulipomjia akasema huu ni uongo, akaukataa. Ili jambo la pili. Idh jaahu, pale ulipomjia ukweli, yeye akauita uongo, akaukataa. Utume wa Mtume Muhammad akaukanusha, maneno ya Qur'ani akakanusha, mtume mwenyewe akamkanusha, haki yoyote aliyotoa akasema uongo, akaikanusha. Mawili, moja akamzulia Mwenyezi Mungu ambalo hakulisema, kadai kalisema. Pili, lililokuja la ukweli, yeye ndo akasema uongo, akalikataa. Kafanya mawili na yote makubwa. Kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidqi idh jaa. Sasa Mwenyezi Mungu anahoji kwa njia ya kuthibitisha, alaisa fi jahannama mathwan lilkafirina, je, katika jahannam hakuna makazi kwa makafiri? Basi wajiandae. Alaisa, je, hakuna fi jahannama, katika fukuto la jahannam, mathwa, makazi, mathwan, makazi, lilkafirina, kwa makafiri. Yapo makazi kwa makafiri. Istifhamu hii takriri ya kuthibitisha kwamba kweli katika jahannam yako makazi kwa makafiri. Maana yake nini? Kwamba madhali wamemzulia Mwenyezi Mungu uongo na wamekadhibisha, wameita uongo aliyoyaleta Mwenyezi Mungu, basi wajiandae, makazi yao yako motoni. Alaisa, je, hakuna fi jahannam, katika jahannam, mathwan, makazi, lilkafirina, ya makafiri. Thawa yaswi wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na hukuwa mkaazi katika watu wa Madiana, anaambiwa Muhammad. Haya, ainofuata, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na yule ambaye kaja na ukweli, wa saddaqa bihi, na akasadiki kwa sababu ya huo ukweli. Wengi wanasema sababu ya aya hii kuteremka au anayezungumzwa kwenye aya hii ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wengi wanasema hivyo, ingawa wengine wanasema tu inazungumza kwa ujumla wake, lakini wengi katika wafasiri wanasema imemhusu Abu Bakar as-Siddiq. Katika wanazuoni wa Kisuni, wanazuoni wa Kibadhi na wengine katika tafsiri zao, ukiondoa Shia, bila shaka msimamo wa Shia kwa Abu Bakar unajulikana. Kwa hivyo hawawezi kusema aya hii inamhusu Abu Bakar, lakini itaingia kila mtu. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na akausadiki ule ukweli. Na yako mambo hapa yanayoelezewa katika historia.
kuhusu Abu Bakar radhiallahu anhu. Moja ni ile safari ya Mtume salam kwenda Miraji. Mtume salam alipokwenda safari ya Miraji, aliporudi akasema, nimekwenda mbinguni, nimeona kadha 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 kadha. Wale wasomwamini bila shaka yote walipata sababu kubwa zaidi ya kumpinga. Wasema haya, akazidi tena, anaona kujiita mtume haitoshi, sasa kajifanya ndege asokuwa na mabawa, anakwenda mbinguni akirudi, maneno kila aina. Na baadhi ya watu waliomwamini ikawa kidogo wanatia wasiwasi wasiwasi, isijekuwa hii shona suti kesho naapishwa burungutu kidogo, wakawa mguu nje mguu ndani. Wakati haya yakiendelea pale Maka, Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kwenye safari zake za biashara, hayupo, lakini alikuwa ndo mtu ambaye amempiga tafu Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kamunga mkono kwa nguvu zote mapema sana. Sasa wakakaa makafiri wa Maka wakasema Abubakar hayupo, lakini tusubiri tarehe zake za kurudi, tumwahi kabla hajaingia kwenye mji, wakati huko huko kwenye viunga, tukamuulize hili analikubali. Akilitilia shaka Abubakar hili, Muhammad amekwisha, kwa sababu ni mwega wake mkubwa anaoutegemea, na tumuwahi kabla hajapata dozi kutoka kwa Muhammad. Kwa hivyo wakaweka watu wametegesha kwenye viunga kwa zile tarehe ambazo anatarajiwa Abubakari aje. Basi na Abubakari alipoingia tu wakamwahi kwenye mji, wakamwambia, bwana, yaliyoko mjini una habari nayo? Wakasema sina. Rafiki yako kashazua mambo makubwa makubwa. Ehe, unamkusudia Muhammad? Kasema nini tena? Kasema kaenda mbinguni na kurudi yake kwa usiku mmoja. Akaambia, ikiwa haya mnaonambia kayasema yeye kweli, basi itakuwa ni kweli, lakini ikiwa mnayasema nyinyi kwa yeye hakuyasema, itakuwa ni uongo. Lakini ikiwa kayasema yeye, basi itakuwa ni kweli. Wakaambia, anta siddiq tusaddiquhu fi kulli shay, we msadikishaji tu, unamsadiki katika kila jambo. Kwa hivyo hata hili jina la kuitwa Abubakar Siddiqi kumbe halijatoka kwenye vinywa vya Waislamu, limetoka kwenye vinywa vya makafiri, tena kwa nia ya kumlaumu, sio nia ya kumsifu. Lakini tizama matokeo yake, imekuwa ndio sifa yake, amezikwa kwa jina la Abubakar Siddiqi, wakati jina lake ni Uthman ibn Abi Quhafa. Lile la Uthman nalo lilikufa mwanzo, akaitwa Abubakar ibn Abi Quhafa, lakini maarufu watu wote wanamjua Abubakar Siddiqi mpaka kazikwa ndio hivyo. Na mpaka leo ukiwauliza asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wakiwemo wanavyuoni wakubwa kubwa hawajui halisi jina lake halisi nani, wasema Abubakar Siddiqi. Ndio wanazuoni wengi wanasema habari hizo wakati wanapotafsiri aya hii. Lakini kila aliyekuja na ukweli na akausadiki ukweli, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, na yule aliyekuja na ukweli akausadikisha ukweli. Wako wanaosema aliokuja na ukweli ni Mtume Muhammad sallam, na akausadikisha kwa maana akautekeleza kwa vitendo ule ukweli aliokuja nao. Kwa hivyo hawa wanaondoa kutaja habari za Abubakar Siddiqi, na hasa wale ambao hawapendi kumsifu Abubakar Siddiqi wanaondoa maelezo haya, ndio watoa wasema walladhi jaa bisidqi, na yule aliokuja na ukweli ambaye ni Muhammad sallam, wasaddaqa bihi, akausadikisha kwa vitendo ukweli ule aliokuja nao. Lakini si tafsiri za ugomvi wala mgogoro, ni tafsiri za maelewano zaidi, eh? Wala usende ukaanza kubishana, Abubakari na nini utakupigana mesimo. Kianza kukunja mashati, hayo ni yako wewe. Mimi sijakufundisha ukakunja mashati, mimi kufundisha ufahamu maelezo ya fasiri mbali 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 juu ya aya hii. Ulaika humul muttaquna, watu namna hiyo ndio wamchao Mwenyezi Mungu. Ulaika inarudi kwa wingi, ingawa huku ilikuja kwa mufrad. Walladhi ni mufrad, jaa bisidqi, alokuja na ukweli, wasaddaka bihi, na akausadikisha ukweli huo. Ulaika, watu namna hiyo.
Humul muttaquna, hao ndio wamchao Mwenyezi Mungu wanaojiepusha na mambo ya madhambi. Kwa hivyo ulaika inarudi kwenye dhamiri ya jamaa. Hii inaitwa iltifat katika fani ya tafsiri. Unazungumza habari ya mtu mmoja halafu unakuja kuingia habari ya watu wengi. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika, watu namna hiyo, si mtu mmoja huyo, akiwa yeye na wanaofanana na yeye, humul muttaquna, basi hao ni katika watu wanaomcha Mwenyezi Mungu wanaojiepusha na dhambi. Sasa nini matokeo yake? Lahum ma yashauna inda rabbihim, watakuwa nacho wanachokitaka kwa Mola wao. Lahum ni chao ma ambacho yashauna wanakitaka inda rabbihim, kwa Mola wao. Wengine wanasema hii itakuwa peponi, wengine wanasema hapa hapa duniani tayari Mungu kashawapa karama, wakiliomba jambo linakuwa. Lahum ma yashauna inda rabbihim, ni lao wanaolitaka kwa Mola wao, wakiomba chochote Mungu anawapa, mustajabu dua, kwa sababu jau bisidqi wa saddaqu bihi. Na wako waliosema watapata huko peponi wanachokitaka kwa Mola wao, lakini inaelekea zaidi hapa hapa duniani, wanacho wanachokitaka kwa Mola wao. Dhalika jazaa'ul muhsinina, hayo ni malipo ya watu wanaotenda mema. Watu wanaotenda mema Mwenyezi Mungu anawalipa, wanakuwa makbulu dua, wakiomba kitu kinakuwa. Na kwa sababu hawaombi vitu vibaya, wanaomba vitu vizuri. Ogopa sana kumuudhi na kumtendea mabaya mtu kama huyu. Akinyanyua mikono juu, ya Rabbi ya Rabbi ninusuru, kiumbe chako huyo ananidhulumu, utapata bakora, si mchezo. Mtu mmoja alikwenda kwa shekhe fulani huku mjini zamani, akaambia shekhe, mie kila ninalolifanya haliwi na haribikiwa, niombee dua. Akamwombea dua. Baada ya miezi mitatu akaenda tena, sema shekhe, bado. Akaambia nenda kafikiri vizuri, kuna mahala umejikwaa. Basi jamaa kanapita njiani kila mara anatazama mawe na nini, labda nilijikwaa hapa. Akarudi, shekhe, sikumbuki kama nimejikwaa, mimi napita njia hizi zote sawa sawa. Akaambia sikusudii kujikwaa barabarani. Yuko mtu mwema sana, wewe umemtendea jambo baya, hukumtendea haki. Rudi kamuombe radhi, utubu kwa kosa lako. Na kweli akafikiri, akajikuta kamdhulumu mtu mmoja mnyonge, lakini anafanya ibada sana. Ikabidi amrudishie ile haki na amuombe radhi. Na baada ya hapo mambo yake yakanyoka. Sasa wakati mwingine hatujijui, unaona kila jambo unalofanya halendi halendi halendi, kumbe kuna mahala we umemkwaa kipenzi wa Mwenyezi Mungu, hukumtendea haki, umemuonea, umemdhulumu, na wewe ulimuona mdogo takataka tu kama kijani kikavu. Basi wao wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, muoneshe huyu, we si mchezo. Lahum ma yashauna inda rabbihim, basi wanachokitaka wao kwa Mola wao. Dhalika, hilo jazaa'ul muhsinina, ndio malipo ya watu wanaotenda mema, kupewa wanachokitaka. Liyukaffira anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum biahsani alladhi kanu ya'malun. Liyukaffira Allahu, ili afute Mwenyezi Mungu anhum, kwao, aswa, abaya zaidi, alladhi amilu, walolifanya huko mwanzo. Kama walifanya makosa, basi Mwenyezi Mungu ayafute. Wayajziyahum, na walipe ajrahum, ujira wao, biahsani, kwa ubora zaidi, alladhi, kuliko kile ambacho kanu yaamaluna, waliokuwa wakikifanya. Mwenyezi Mungu anafanya mawili: moja, anafuta makosa walioyafanya, lakini pili, atawalipa kwa mema zaidi kuliko wanavyofanya. Yaani Mwenyezi Mungu halipi kama vile biashara. Sukari shilingi ngapi? Kilo shilingi 3000. Basi akakupa hiyo kilo moja kwa 3000 zako. Yeye unafanya jambo moja anaanza 10 na kuendelea. Yaani malipo yanakuwa zaidi. Ukaenda kwa hesabu hizo, maana kama vile Mwenyezi Mungu sisi ile pepo anatupa bure tu, na hizi sababu anatoa bure tu. Wewe ukafanya jema moja alafu yaanzie 10 na kuendelea. Wapi kuna biashara hiyo? Wapi? Kwa mtu akwambie nenda kaniletee nazi gunia moja, halafu uliza bei ya nazi huko shingapi mjini. Ikiwa inauzwa shilingi 1000 nazi moja, mimi kwa kila nazi moja nitakupa 10,000. Nani anaweza kafanya biashara hiyo?
Mwenyezi Mungu biashara hiyo ndio anaoifanya. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu adhafan kathira. Nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mwema, kwa sababu hamlipi leo, atakuja kumlipa baadaye. Huo ndio mkopesho kwa uita. Tena Mwenyezi Mungu pale kajishusha akasema anakopa. Yeye Mungu anakopa. Yaani nyie haya mema yote mnayofanya kama vile mnamkopesha, atakuja kukulipeni tena maradufu, marundo kwa marundo, kututia tamaa ya kufanya mambo mema, kutupa hamu ya kutafuta thawabu. Lakini watu wana hamu ya kutafuta dhambi, hawana hamu ya kutafuta nini? Thawabu. Hilo ni tatizo na ni changamoto. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, ili awafutie Mwenyezi Mungu baya zaidi walolifanya katika maisha ya dunia. Wayajziyahum, na walipe ajrahum, ujira wao, biahsani, kwa bora zaidi, alladhi, kuliko lile ambalo kanu yaamaluna, walikuwa wakilifanya hapa duniani. Kazi mbili zinafanyika, moja yanasamewa makosa, pili yanalipwa malipo bora zaidi. Ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu bikafin abda, je, hajawa Mwenyezi Mungu mwenye kumtosheleza mja wake kwa utaratibu huo? Bado tu hatutosheki, haturidhiki, tunataka tupewe nini? Tuko duniani kwenye nyumba ya mtihani, tufanye mitihani, tukifanya vizuri tutalipwa vizuri zaidi kuliko tulivyofanya, na tukifanya vibaya tutalipwa sawa na tulivyofanya. Bado tu hajatosha Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu, je, hajawa Mwenyezi Mungu bikafin, mwenye kumtosheleza abdahu, mja wake kwa namna hiyo aliyoiweka? Hakutaka tena Mwenyezi Mungu kuendelea, tujibu sisi wenyewe kwenye vichwa vyetu. Bila shaka bala bala, hebu tuseme sote bala bala bala. Ehe, ile alaisa jibu lake bala. Alaysa Allahu biahkamil hakimina, bala. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, bala. Alaysa Allahu bikafin abdahu, bala. Ndio jibu lake. Bila shaka ndio hivyo, kwa Mwenyezi Mungu anamtosheleza mja wake. Wayukhawifunaka, na wanakutia hofu wewe, billadhina min duni, kwa wale ambao wako chini yake Mwenyezi Mungu. Anaambiwa Mtume salam na anaambiwa binadamu yoyote kwamba wanakutia hofu kwa vitu ambavyo viko chini kabisa, havina uwezo. Duni manake chini, vya daraja la chini kabisa. Ndio Kiswahili nasema huyu mtu duni. Juma Balo si yule aliimba akasema, dalili ya mtu duni, tizama vitendo vyake, ukimtia chupani atatoa kidole chake. Ni mtu akiwa dhalili, wewe mtizame vitendo tu. Hata ukimtia kwenye chupa ukamfunika na kifuniko pale, mwanangu nkustiri, twenzetu shughulini, atakitoa kizibu atoe kidole, ni maumu. E bwana we kaa humu ustirike. Dalili ya mtu duni, tazama vitendo vyake. Hata ukimtia chupani atatoa kidole chake akuoneshe kuwa yupo. Atafanya tu vituko, yani lazima tu. Wayukhawifunaka, na wanakutia hofu, wanakutisha, billadhina, kwa wale ambao minduni, wako chini yake Mwenyezi Mungu. Vyote viumbe viko chini ya Mwenyezi Mungu. Watakutisha kwa jini, tutakutupia jini we, billadhina min duni. Tutakuletea nyoka, billadhina min duni. Tutakutia chura wa tumbo, billadhina min duni. Kuna uchawi wa kutia mtu chura wa tumbo, analisikia lina koroma tu kila wakati, anaitwa chura wa tumbo eh? Nimeshatishiwa mambo mengi eh? Tutakutia chura wa tumbo wewe, tutakufanya hivi, tutakufanya hivi. Nikamwambia tena hata nyoka humu tumboni atatoka tu huyo. Yukhawifuna billadhina min duni eh? Wanakutisha kwa wale ambao wako chini yake Mwenyezi Mungu. Vyote viko chini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndio binadamu akitaka kumtia hofu mwenzake atamtia hofu kwa viumbe, hamtii hofu kwa Mungu. Mpaka atoe mawaidha, labda bwana Mwenyezi Mungu atakuadhibu wewe dhambi na nini. Hii ni mawaidha, tutakufunga, si tutakuua, tutakukata mguu, wewe khawifuna min duni.
Billadhina min duni, wanakutia hofu kwa wale ambao wako chini kabisa ya Mwenyezi Mungu. Waman yudhlilillahu, na yoyote anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka, fama lahu min hadin, hana yeye yoyote wa kumuongoza. Tunasema waman yudhlilillahu, hatusemi kwamba anayempotosha Mwenyezi Mungu, tunasema anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuingilia, kuzuia, lakini ishafika mahala na kuachia ya kukute shauri yako, si umekuwa mkaidi? Waman yudhlilillahu, na anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka, fama lahu min hadin, hana yoyote huyu wa kumuongoza. Kwa hivyo asifike mtu ikafika mahala mpaka Mwenyezi Mungu akakuachia upotoke. Waman yahdillahu, na kinyume chake, na anayemuongoza Mwenyezi Mungu, fama lahu min mudhillin, hakuna wa kumpotosha. Na hapa hatusemi anayemwachia kuongoka, tunasema anayemuongoza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kulinasibisha jambo zuri kwa Mwenyezi Mungu ni mahala pake, kulikwepesha jambo baya kwa Mwenyezi Mungu pia mahala pake. Kwa hivyo katika busara za tafsiri tunasema waman yahdillahu, na anayemuongoza Mwenyezi Mungu, fama lahu min mudhillin, hana yoyote wa kumpotosha. Tumefahamiana vizuri hapo? Tunanyoosha maneno kwa mujibu wa tauhidi. Qur'ani haitafsiriwi tu kwa kusukuma sukuma. Narudia aya hii, waman yahdillahu fama lahu min mudhillin. Nyuma akasema alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka billadhina min duni waman yudhlilillahu fama lahu min hadin, na anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka hana yoyote wa kumuongoza. Waman yahdillahu, na yoyote anayemuongoza Mwenyezi Mungu, fama lahu min mudhillin, hana yoyote wa kumpotosha. Alaysa Allahu biazizin dhintiqam, je, hajawa Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye kuangamiza? Bala, tuseme sote kwa sababu ya ile alaisa. Alaysa Allahu, je, sio Mwenyezi Mungu biazizin ni mshindi, dhintiqamin, mwenye kuangamiza, nakama, anakimaliza kitu kwa sababu yeye ndio alokitengeneza, na kunakamisha, kuangamiza ni kukimaliza, anakukata kata, anakumaliza. Mwenyezi Mungu ana sifa zote nzuri za kufurahisha na zile za kukera kwetu sisi, zote anazo, lakini zinafanya kazi wapi? Kwa yule anayestahili. Kwa watu wabaya Mwenyezi Mungu azizun dhuntiqam, kwa watu wema ghafurur rahim. Na ndivyo inavyotakiwa katika uongozi halisi. Unakuwa mkali kwa wanaostahili kufanyiwa ukali, na unakuwa mpole kwa wanaostahili kufanyiwa upole. Ndio yale maneno ya jamaa wa kule wanasema, simba mkali lakini wana wanyonya. Ukali wa simba hasogeleki, lakini wanawe wananyonya. Nyoka ana sumu lakini hamtii mwanawe, sumu ile anakutia wewe tu. Na simba mkali wa meno na makucha, lakini kwa wewe, sio kwa mwanawe. Kwa hivyo ana ukali unaotumika katika maeneo yake, na ana upole na huruma unaotumika maeneo yake. Na Mwenyezi Mungu azizi dhintiqam, pale panapohitajika kufanya hivyo anafanya hivyo. Ni mshindi mwenye kuangamiza kabisa maadui zake, watu wabaya anawamaliza, na anashinda kwa jambo lake, hajashindwa na hashindwi na hatoshindwa. Wala in sa'altahum, wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza, man khalaqa as-samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, watasema kwa hakika ni Allah aliyefanya hivyo. Jambo hili linaelezea mkabala wa kihistoria wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wanaokataa imani ya Mungu mmoja, wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanapohojiwa nani kaumba mbingu, wanasema Allah. Nani kaumba ardhi? Allah. Nani kaumba milima? Allah. Nani kaumba mabonde? Allah. Nani kaumba mito na bahari? Allah. Nani siko? Allah. Wanakubali. Sasa ikiwa vyote kaumba huyo, hajaumba Hubal, hajaumba Manata, hajaumba Sadana, hajaumba Uzza, masanamu wote mnaoabudu hakuna hata mmoja aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo.
Tena inakuwaje mnaacha kumwabudu huyu aliyeumba hivi vitu mkawaabudu wale wengine ambao hawakuumba? Sifa ya kuabudiwa ya kwanza ni kwamba uwe umeumba. Sasa hujaumba, unaabudiwa vipi? Na yule aliyeumba kwa nini asiabudiwe? Sasa wanakuwa hawana hoja, wanababaisha babaisha. Ndio maana abuduhum illa liukaribuna, hatuabudu, wanatusogeza tu. Mungu anataka wa kumsogezea. Wala in saaltahum, na ikiwa utawauliza, man khalaqa samawati wal ardha, nani aliyeumba mbingu na ardhi hizi tunazoziona zisizochakaa? Babu zetu wamezikuta wameziacha, baba zetu wamezikuta wameziacha, na sisi tumezikuta tunaziacha, na watoto wetu watazikuta wataziacha, na wajukuu zetu watazikuta wataziacha. Nani kaumba hizi? Kabla hujamchonga wewe unayemwabudu sanamu, hivi vilikuwepo, na yeye mwenyewe kachongwa kutokana na vitu hivi hivi vilivyokuwepo. Maana ukimuuliza kama ni sanamu la mbao, kati ya hili sanamu na lile gogo ulilotumia kumchonga, lipi limekuwepo mwanzo? Litakuwa lile gogo. Kama ni jiwe, kati ya lile jiwe na hili sanamu, lipi limekuwa mwanzo? Jiwe. Kama ni udongo, kama ni nini, shaba. Basi la yaquluna, kweli watasema hakika ni Allah. Wanakubali. Na hawa ni wale washirikina, sio wale wanaokanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wanakubali Mungu yupo, lakini wanamuona hatoshi, lazima waabudu na vingine. Qul, sema wajibu, afaraitum, je basi mnaonaje, matad'una min dunillahi, mnachokiomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Mungu amenitakia madhara, hal hunna kashifatu dhurrihi, je hao mnaoabudu wataondoa dhara lake? Au aradani birahmatin, au akinitaka Mwenyezi Mungu kwa rehma, hal hunna mumsikatu rahmatihi, je wao watazuia rehma zake Mwenyezi Mungu? Maelezo marefu, lakini hoja ni moja tu, kwamba hivi mnavyoviabudu, ikiwa Mungu atanikusudia nipate madhara, havina uwezo wa kunizuia madhara hayo asinifike, na ikiwa Mungu atataka imfike rehma, havina uwezo wa kuzuia rehma hiyo isinifike. Kwa nini viabudiwe na uwezo havina? Havileti, haviondoi, haviwashi, havizimi. Kwa nini viabudiwe? Qul, sema, afaraitum, je basi mnaonaje, ma tad'una min dunillahi, mnavyoviomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. In aradani Allahu, in aradani Allahu, ye inapata fatha kwa sababu mbele kuna alif na lam litiqai sakinaini. In aradani Allahu, ikiwa atanitakia Mwenyezi Mungu mimi bidhurrin, jambo la dhara, hal hunna, je hivyo mnavyoviabudu, kashifatu dhurrihi, ni vyenye kuondoa dhara lake hilo Mwenyezi Mungu anaolileta? Au aradani birahmatin, hapa hakuna haja ya kuwa aradania kwa sababu mbele hakuna sekna. Au aradani birahmatin, au akinitakia mimi Mwenyezi Mungu jambo la rehma, hal hunna mumsikatu, je hivyo mnavyoviabudu ni vyenye kuzuia rahmati hii, rehma yake Mwenyezi Mungu isinifike? Negative and positive, baya hawawezi kulileta na zuri hawawezi kuliondoa. Ikishafika hapo, maana yake huyu hana uwezo. Uwezo ni ule wa kuweza kukileta kitu na kukiondoa. Hawawezi kukileta wala kukiondoa. Sasa kwa nini waabudiwe? Qul hasbi Allah, sema tosha yangu ni Mwenyezi Mungu, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu. Hasbi Allah, tosha yangu ni Mwenyezi Mungu, mimi natosheka na Allah, sitaki kutumia mwingine, huyo huyo mmoja ananitosha. Hasbi Allah, tosha yangu ni Mwenyezi Mungu. Neno hasbi, hasbuk, manake tosha. Hata katika Kiarabu fasaha, kama mtu anakupa kahawa na kunywa, anakuongeza mwisho hasbi, imetosha, tosha yangu ndio basi. Au kama unasema maneno hasbuk, hasbuk, basi basi basi.
Au wengine wanaitia fata hasbak, wanaifanya kama dharfu. Na wengine wasikia wasema hasbuk. Hata kama unasoma Qur'ani wanakusikiliza, mfano wanataka kujua umehifadhi hujahifadhi, unasoma hasbuk, maana yake basi tosha, eh? Sasa wazee wetu zamani neno hilo walikuwa wanalitumia kama vile mtu akiwa mbaya hivi, hasbi Allah. Watu wa mjini mpaka leo analo hasbi Allah wa ni'mal wakil, eh? Akipita mtu hivi mbaya anakusema hasbi Allah wa ni'mal wakil, eh? Akisema hivyo maana yake akakufanya wewe ni mbaya, kama vile unataka kumdhuru. Mtoto yule anakuambia hasbi Allahu, wanasema namna hii. Siku hizi imepungua pungua, hicho kinaitwa Kiswahili cha Kiarabu mzee ni mwala. Sisi watu wa mjini kule tulikuwa tunasema Kiswahili cha Kiarabu kingi sana zamani, eh? Hasbi Allah. Tumbaki mwana hasbi Allah, eh? Basi qul hasbi Allah, sema tosha yangu ni Mwenyezi Mungu. Na hiyo imekuja tena hasbia, hasbi ilikuwa, lakini kuna kwa sababu ya mbele kuna alifu na lam, yeye inatiwa nini? Inatiwa fata hasbi Allah. Sema tosha yangu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wangu, ananitosha, sina haja ya kwenda kwingine kote. Na ziko nyingine zinamalizika wa ni'mal wakil. Alaihi yatawakkalu almutawakkilun, kwake wanategemea wenye kutegemea. Kwake Mwenyezi Mungu wanategemea wenye kutegemea. Na mimi ni mmoja katika hao wanaomtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hivyo nategemea kwake. Aya mbili za mwisho kwa kulifunga somo, qul ya qaumi i'malu, sema enyi watu wangu tendeni, ala makanatikum, juu ya nafasi yenu mlionayo, inni amilun, hakika mimi ni mtendaji vile vile juu ya nafasi yangu mlionayo. Makana ni mahala, nafasi. Qul ya qaumi, sema enyi watu wangu. Anafundishwa Mtume Muhammad sallam aseme maneno haya, uwe ni msimamo wake. Na ya qaumi, ya ulmutakallimi mahdhufa, taqdiru ya qaumi imeondolewa, walkasratu qablaha dalilun ala hadfiha. Ya qaumi, enyi watu wangu, amalu, tendeni, ala makanatikum, juu ya nafasi yenu mlionayo, kwamba nyie mna pesa, mna utawala, mna hili, mna lile, haya pahala penu fanyeni. Inni amilun, hakika mimi ni mtendaji. Hakuambiwa aseme ala makanati, kwa nafasi yangu, kwa sababu aghlabu ye hakuwa na nafasi kubwa katika jamii, hakuwa tajiri, hakuwa kiongozi, hakuwa nini. Kwa hivyo kusema inni amilun ala makanati ingeleta kama na yeye labda ana cheo fulani hivi na nini. Ndio maana wale ala makanati, kumjua nafasi yenu, yani cheo chenu, mali zenu, utajiri wenu, mimi sina lolote, lakini inni amilun, na mimi natenda kwa hivi vilivyo. Fanyeni mwezalo, na mimi nitafanya naloliweza. Twende hivi hivi mpera mpera mpaka tufike. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amilun, sema enyi watu wangu tendeni juu ya nafasi yenu, mimi ni mwenye kutenda. Fasawfa ta'lamun, basi mtakuja jua, mtakuja jua huko mbele ya safari, si leo. Fasaufa, mtakuja kujua huko mbele mambo yatakapokuja kuvinjari yakabainika, mtaona mambo yangu yatakavyokuwa na yenu yatakuwa vipi. Shauri zenu. Na hizi ni amri za kukomoa, zinaitwa amru tajizi. I'malu ala ma, fanyeni mnaloweza kwa nafasi mlizonazo, nami nitafanya ninaloweza kwa huu udhaifu wangu, halafu huko mbele tutakuja kuona kitakachotokea. Inaitwa amru tajizi. Aya kama hizi zilikuwa zinawakera kweli wale wakubwa. Ye nani atuambia amalu ala makanatikum inni amil? Wanakasirika, lakini zilikuwa zinawatandika kwa sababu ni Qurani, lugha fasaha na ujumbe unafika. Ndio sawa sawa na mtu katoka na bunduki machine gun, alafu unatoka na shoka, mwambie haya, tumia silaha yako na mimi nitumie silaha yangu, tuone matokeo. Anaweza kukucheka akasema mimi na bunduki yako unatoka na shoka yake. Ile shoka kwanza kulirusha zito huwezi, mpaka uje unifike mimi unipige shoka, mimi nishakupiga risasi ngapi wewe? Naambia ah, twende tupambane, wewe na bunduki yako mimi na shoka langu. Sasa ulikuwa unaona kama huyu mjinga kwa kweli, anasema malu ala makanatikum inni amil. Ah, majnun hadha ya akhi, wanamuona kama ndio wazimu.
Hii fasawfa taalamuna, mtakuja jua huko mbele. Mtakuja jua nini? Man yatihi adhabun yukhzihi, nani itakayemfikia adhabu itakayomdhalilisha. Ndio maana hapa wasomaji wengi wanaziunganisha hizi. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim. Ile fasawfa ta'lamuna man, wanaunganisha kimaana, inaungana, ingawa katika mgao wa aya inakuwa ni kituo. Tumefahamiana eh? Fasawfa ta'lamuna, mtakuja jua, man yatihi, nani itakayemfikia adhabun adhabu yukhzihi, itakayomdhalilisha, adhabu ya khizaya itakayomfedhehesha. Itamfikia adhabu itakayomfedhehesha, atafedheheka kabisa na ukubwa wake na nguvu zake, ataanguka. Ni vita vya Badri vile vilikuwa fedheha kubwa kwa wale watawala wa Maka, sababu pale wakubwa wote wenye kauli na kutamba, Umayya bin Khalaf, Utba bin Rabia, Amr ibn Hisham, Abu Jahal, wamebwagwa katika vita vya Badri, na watu waliowapiga ni watu duni kabisa katika jamii ya watu wa Maka. Walikuwa watumwa au watu dhaifu, maskini, malofa, walikuwa wakichezea mijeledi, wakiwapiga wao mijeledi, ndio waliowaangusha wakawabwaga. Utba peke yake ndio waliopigwa na Hamza, Utba bin Rabia. Yani Umayya bin Khalaf kamalizwa na Bilal. Amr ibn Hisham wanasema alipigwa na vijana wawili wadogo tu, watumwa walikuwa. Ala kulli hal, fasawfa taalamuna, mtakuja kujua, man yatihi, nani itakayemfikia adhabu yukhzihi, adhabu itakayomfedhehesha, wa yahilu alayhi, na kukaa kwake adhabu muqim, adhabu ya kudumu, au kuwa halali kwake adhabu ya kudumu. Ikiwa yahilu bikasri lhai, itahalalika kwake adhabu ya kudumu. Halla yahilu. Ikiwa kwa dhumma yahullu, kukaa. Hapa imekuja yahilu na ndio qiraa mashuhuri. Ipo qiraa inasema wa yahullu alayhi adhabu muqim, na itakaa kwake adhabu ya kudumu kwa bidhammi lhai, lakini yahilu ndio mashuhuri, wa yahilu alayhi, na itahalalika kwake adhabu, itakuwa halali kwake adhabu ya kudumu ambayo ni ya kuingia motoni, ni halali wala si haramu hata kwa kaonewa. Na ikiwa yahullu itaka halla yahullu mahallan, na halla yahillu halalan. Fi'lul madhi ni halla, fi'l mudhari yahillu itakuwa ni halali, yahullu kukaa ndio mahali. Man yahillu, na nani ambaye itakuwa halali alayhi kwake adhabu muqimun, adhabu ya kudumu, adhabu ya ukaazi, kwamba atakwenda kukaa huko adumu kwenye adhabu, tutakuja kumjua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.